Within town Busia.
Kile nilichonisukuma hichi, nilikuwa nasaidia kampuni moja ambayo ilikuwa inakuwa kule kwenye mji mmoja unaitwa Busia.
The director of that small institution was not so much serious to the vision, or he didn't have the vision of it.
Yule mkurugenzi wa hiyo kampuni ni kama vile alikuwa hana maono mazuri juu ya ile kampuni.
So he left it almost to collapsing.
Kwa aliacha na ikawa imefilisika.
But I looked at within, what about the students that were there if this institution grew, I mean collapsed?
Nilikuwa naangalia kama itakuwaje kama kwa wanafunzi hawa ambao walikuwa wanashiriki kwenye hii taasisi na hii taasisi sasa hivi imeshafilisika.
That is my beginning point of starting an institution. After him failing, I said, let me start up something that will keep even this student continuing and also help the people within this city or this town of Busia and later on beyond.
Ndio huyu nilikuwa na msukumo wangu mkubwa baada ya kuanguka kwa hii kampuni, ndio ulikuwa na msukumo wangu mkubwa ni kuanzisha. Nikasema hao wanafunzi watakuwa wanaenda wapi? Huo msukumo ndio ukanipa mimi kuanzisha taasisi ambayo itawasaidia pia hao wanafunzi ili wasije wakapotea na wao.
Then the question was, what name can I give this business, this institution, this institute?
Cause swali ambalo lilikuja baadaye ni kwamba nitalipa jina gani hii taasisi?
Since I know God and I read the Bible, I picked somewhere the wise men from the East. I said, Wise Man Business Management Institute. That was the name that I picked.
Anasema kwamba wise men ni wale mamajusi. Kwa hiyo anasema niliangalia kwenye Biblia nikaangalia wale mamajusi. Kwa hiyo nikachukua jina kutoka kwa wale watu walikuwa wana hekima. Mamajusi maana yake ni watu wenye hekima kutoka mashariki.
By that time, I didn't have any money to build houses and so on, or maybe buy things.
No.
But the driving factor was to start something that grows. And I started like that, and I rented the house. I started making advertisements. And today, as I speak, yes, it is still under growth. But today, as I speak, even when I came here, in fact, I got connected to London School of Digital Business, that is UK, and they just got us, after developing a simple website. I think they got us on the website, and they got interested to us. One day, they invited me to participate in the Global Award, and I was awarded in December. Our institution and I myself were awarded a certificate on the highly innovative institutional college of the year 2023, and they gave us that certificate.
Anachokisema ni kwamba alianzisha hii kampuni na baadaye wakati inaendelea na bado inakuwa mpaka sasa hivi, na pamoja na kwamba inakuwa, alikuwa anaendelea kuipromote na alikodisha nyumba akawa anaendesha hizo shughuli zake. Is it a school or college? Is it a school or college? Ni chuo kidogo. Kwa akaanzisha, na alipoanzisha akaanza na wanafunzi wale kwa mtandaoni pia akawa anaitangaza. Kwa hiyo kuna watu wa Uingereza ambao waliiona na wakawa wanataka kuisupport, na mwaka jana alipata tuzo mwezi wa 12 kutoka kwa hao watu ambao waliona kile ambacho anakifanya.
And before I came here this very month, we signed affiliation document. So they have fully now affiliated our institution with theirs. And now we are going online. Even I know Tanzanian people will apply online and study with our institution.
Kwa hiyo nina utokea hapo sasa tumeshaungana na hiyo taasisi nyingine ya kule Uingereza, na wameanza sasa kushirikiana na sisi, na baadhi ya wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali wataanza kujiunga na taasisi yetu. Naamini pia Watanzania wengi pia mtaweza kujiunga na hiyo taasisi.
So we run the following programs. We run both business-related courses like accounting and finance, business management and or business administration, and the records and information management, and other courses like computer, that is ICT, information technology, humanities like social work and social administration, public administration, and also vocational short courses that help us run for 3 and 3 months, 1 year, 2 years.
Kwa
So that is what we do. Thank you for.
kuna kozi mbalimbali ambazo ziko pale kwenye chuo chetu.
Kuna mambo ya fedha, ugavi pamoja na uendeshaji wa biashara mbalimbali. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao utaona kuna kozi mbalimbali ambazo tunaziendesha, zingine za mwezi mmoja, mwaka mmoja, mingine miezi 6, na zote zinapatikana kwenye chuo chetu.
Amina. Basi naomba tutumie muda vizuri kwa sababu muda sio rafiki sana. Kwa ufupi fupi, Elito.
Asante. Okay. Katika maendeleo yangu ya chuo, kwa chuo nimepata certificate ama a diploma in financial management kutoka University ya Great Lakes, Free Great Lakes University from Goma, na ilikuwa 2014 pale Goma. Alafu
Mwaka 2014 ndo alipata degree yake, alipata diploma samahani.
tuka yes, and then after with my friend we tried to beginning something but we failed.
Kuna rafiki yangu tulijaribu kuanza baadhi ya kitu kama biashara lakini tukashindwa.
Don't be afraid to fail in the life. That's the first secret.
Yaani cha kwanza ambacho nataka nikuambie kwamba usiogope kushindwa kwenye maisha.
Kwa sababu ni ndani ya ile kushindwa pia tumepewa siri na ujasiri ya kuendelea mbele.
Through that failing, that is where we got there, the boldness to proceed with something else.
Alafu tukajiunga tena na wengine marafiki ambao tunasali nao katika Charismatic.
And then we join our friends so that we are in the same group of prayer, the charismatic.
Alafu tukaanza association ya vijana ambayo inaitwa JDDI.
Then we started a association in Ameriskia.
Yep. Ni muungano wa vijana wa Charismatic, tukaiita Youth for Development Integral.
Just a unit of young men, na wakaita ni vijana kwa ajili ya maendeleo.
Alafu pale tukachukua decision ya kusema tunaanzisha mradi wa usafi wa mji.
So we made a decision to have a cleaning company to clean the city. But
Kwa sababu ilionekana katika mji wetu watu hawatunze vizuri takataka ya nyumbani.
it seemed like in the time most of people do not care about the dust is in their homes.
Alafu sisi kwetu tukachukua hiyo mradi na tukaanza kucollect hizo takataka za kila nyumba. Alafu sisi tunaziweka nafasi fulani ambapo government imesema tuweke takataka kwa ajili ya kulinda mazingira ya mji wetu safi.
So we took those dusties or crashes so around the house were to and to store them where the government has instructed us to restore them.
Alafu ile ikatusaidia kila nyumba mahali ambapo tunachukua takataka wanalipa fedha kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya usafi wa kiwanja chao.
And that one help us for them to pay money for that storage of those dusties.
Na mradi wa pili ambao nilianzisha sasa mimi mwenyewe ni ule wa kusimamia kwa kucertify ma statement za makampuni ya kwamba eske wameproduct statement zenye kuwa sawa na zenye kukubalika na serikali.
And then the second company that started was an audit company, and I registered it, and then it was accepted by the government.
Thank you. I think it all.
Asante sana.
Good afternoon once again.
Habari za mchana tena.
Good afternoon once again.
Habari za mchana tena.
As I introduced myself earlier,
Kama nilivyojitambulisha mwanzoni,
to be honest with you,
kuambia tu ukweli,
my very core calling or my very core interest is career.
yaani wito wangu mkubwa na wa ndani kabisa ni kufanya kazi.
And entrepreneurship is something secondary.
Yaani kufanya ujasiriamali ni kitu cha pili kwangu.
Tomorrow I'll be, if God's willing, I'll be sharing with you about career path.
Kama Mungu atapenda, kesho nitawashirikisha kuhusu kazi.
And I'll be more than glad to share with you.
Na nitakuwa na furaha zaidi kushirikisha ninyi.
But although I've been a person who has ever loved pursuing my career and my profession, I'm a doctor, I'm a medical specialist.
But I'm currently employed as a lecturer at Muhimbili University of Health and Allied Sciences.
Kwa mimi pamoja na kwamba mimi ni daktari, lakini pia ni mwalimu nafundisha au mhadhiri nafundisha chuo kikuu cha Muhimbili.
But how did it come that I turned out to be part of this team here?
Imefikaje basi nikawa ni sehemu ya hii panel?
4 years back,
Miaka 4 iliyopita
when I was my first year doing my master's in internal medicine,
nilipokuwa na mwaka wangu wa kwanza wa kufanya shahada ya uzamivu,
acutely, suddenly,
kwa huzuni, ghafla
kwa ghafla, my father died.
baba yangu alifariki.
He died of COVID.
Alikufa na corona.
And you know, COVID deaths were quite very sudden.
Unajua nani ilikuwa inatokea ghafla sana, kifo cha ilikuwa inatokea ghafla sana vya corona.
My father was running a company called Lumen Freight and Logistics.
Baba yangu alikuwa anaendesha kampuni inaitwa Lumen Faith and Logistics.
It's a clearing and forwarding company.
Ni kampuni ya kusafirisha mizigo na kuingiza.
So it is not a big company, it's a moderate, I would say small to moderate size company.
Sio kubwa sana na wala sio ndogo, ni ya kawaida tu ya katikati.
So after the funeral, we sat as a family,
Kwa baada ya mazishi tukakaa kama familia.
and somebody had to take over that role.
Kwa kuna mtu ambaye alitakiwa aanze kuendesha hiyo kampuni.
And the clan said, Harriet, you have to do it.
Yaani ukoo ukasema Harriet wewe ndio tunaotakiwa uendeshe hiyo kampuni sasa.
So from being a very clear career-minded person to an entrepreneur, Institute of Transport.
Na nilifanikiwa kumshawishi mdogo wangu asomee mambo ya usafirishaji na anasoma chuo cha NIT.
So I'll be sharing with you more, but there are a lot of things I learned on the way. Maybe I should just welcome my colleagues to continue, and then we'll be responding as you'll be asking questions.
Kwa wakati naendelea kushirikisha, pengine niwaafie wenzangu waendelee, lakini kuna vitu vingine pia nitaendelea kushirikisha baadaye.
Thank you.
Na ninaomba muendelee kuandaa maswali.
You can just prepare to your question. If you have any question, you can write it right now. Later we're going to collect them.
Habari za sasa hivi tena. Kwa majina naitwa Isaac Pius Mahil.
My name is Isaac Pius Mahin.
Nimesomea kilimo.
I have studied about farming, right?
Nimesoma chuo kikuu cha Sokoine.
I've graduated University of Sokoine.
Kwa hiyo mimi mara ya kwanza niliajiriwa kama mwajiriwa kwenye kampuni ambayo ilikuwa inafanya kazi Tanzania, Kenya, almost East Africa kama technical manager.
For the first time I was employed in one company based in Tanzania, also in Kenya. It was a technical company, I think.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya exportation ya usafirishaji wa